Katika historia ya nchi ya Kenya, rais wa kwanza ni Jomo Kenyatta na makamu wa rais alikuwa ni Jaramogi Oginga Odinga. Wawili hawa walipambania Kenya kupata uhuru kutoka kwa Mwingereza, lakini baada ya Kenya kupata uhuru ulitokea ugomvi mkubwa mno baina ya Jomo Kenyatta na makamu wake wa rais. Hapa namzungumzia Jaramogi Oginga Odinga. Je, nini hasa ambacho kilisababisha wawili hawa kuweza kugombana na kuwa maadui mpaka wanakufa? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe umeweza kujiunga katika chaneli hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Sasa tuanze. Jaramogi Ajuma Oginga Odinga ni mzaliwa wa Oktoba mwaka wa 1911 pale nchini Kenya. Huyu kabila lake ni Mjaluo. Kwa upande wa Jomo Kenyatta, alizaliwa kwa mwaka wa makadirio 1897 na kabila lake ni Mkikuyu. Hivyo Kenyatta alikuwa ni mkubwa mbali mno kwa Jaramogi Oginga Odinga. Hivyo Kenyatta alikuwa ni brother yake. Wawili hawa walikuwa ni marafiki wa kutupwa na walikuwa ni wanaharakati wa nchi ya Kenya, wakipambania Kenya iweze kupata uhuru kutoka kwa Waingereza ambao walikuwa wameifanya Kenya kama koloni lao hapa barani Afrika. Listi ya wapigania uhuru wa Kenya ni ndefu kweli kweli, lakini mimi nitakutajia baadhi tu. Naanza na Dedan Kimathi. Huyu ni mpigania uhuru wa Kenya. Jomo Kenyatta, Jaramogi Oginga Odinga, Tom Mboya, Josiah Mwangi Kariuki almaarufu kwa jina la JM na wengine wengi walikuwa wakipambania taifa la Kenya kupata uhuru wake. Hivyo baada ya wanaharakati hawa kupambana kwa jasho na damu, na walipambana kwa muda mrefu, basi lengo lao likaweza kutimia. Kenya ilipata uhuru mwaka 63 ambapo Jomo Kenyatta akaingia madarakani na kuwa rais wa Kenya kwa tiketi ya chama cha KANU, yani Kenya African Union. Baada ya Jomo Kenyatta kuwa rais, hakuweza kuwasahau majamaa zake, marafiki zake ambao walihakikisha wote uhuru unapatikana pale nchini Kenya. Hivyo akaanza kugawa vyeo kwa watu mbalimbali, huku besti yake wa karibu Jaramogi Oginga Odinga akaweza kumpa cheo cha makamu wa rais. Hivyo Jaramogi Oginga Odinga akawa ni msaidizi wa Jomo Kenyatta. Mpaka hapo hakuna shida ya aina yoyote, tumeona wawili hawa wako vyema. Lakini shida ilianzia pale ambapo Jomo Kenyatta alipokuwa akiongoza nchi. Kuna baadhi ya sera ambazo Odinga alikuwa hazikubali na alikuwa yupo kinyume naye. Na kama ambavyo nafahamu ya kwamba Odinga alikuwa ni makamu wa rais, hivyo alitoa wito wa ujamaa na uhusiano wa karibu kabisa na nchi ya China pamoja na muungano wa Kisovieti kwa maana Russia na nchi zingine za ukanda huo. Odinga aliweza kuomba uhusiano huo mzuri na wa ukaribu zaidi, kitu ambacho Jomo Kenyatta hakutaka kuelewa na wala hakutaka kusikia, na akakataa kata kata, na badala yake Jomo Kenyatta akaweza kuiunganisha Kenya na Marekani, kwa maana kwamba Kenya na Marekani wakawa marafiki, na hapo Jomo Kenyatta akaanza kuunga sera za magharibi. Hapo lilikuwa ni kosa kubwa kweli kweli kwa Jaramogi Oginga Odinga. Mtu amekataa uhusiano na China pamoja na Russia na muungano wote wa Kisovieti, lakini ameenda kukubali uhusiano na Marekani na tena anakubali sera kutoka magharibi. Jaramogi Oginga Odinga alikasirika kweli kweli, akaona nchi inapoelekea siko, akaamua kujihudhuru yeye mwenyewe cheo cha umakamu wa rais mnamo mwaka wa 1966, ikiwa ni miaka mitatu tu baada ya Kenya kupata uhuru. Akaona Kenyatta anamchezea, kwa nini akubali sera za magharibi na uungane na watu wa magharibi? Hivyo Jaramogi Oginga Odinga akajihudhuru cheo chake na pia akachana chana kadi ya wanachama wa KANU. Na baada ya Odinga kuweza kujihudhuru, akaanzisha chama chake kipya kiitwacho KPU, kwa maana ya Kenya People Union, kwa ajili ya kuleta upinzani katika serikali ya Jomo Kenyatta na KANU kwa ujumla. Hakika msuguano wa mzee Jomo Kenyatta na mzee Odinga uliendelea, ambapo msuguano huo Ulifika pabaya zaidi pale ambapo ilipotokea hafla ya Kisumu na Odinga alikuwepo hapo pia, na Jomo Kenyatta alienda hapo katika hafla hiyo. Kama ambavyo unafahamu ya kuwa mafahari wawili huwa hawakai katika zizi moja, ndipo ugomvi mzito ulipoweza kutokea baina yao hao wawili, na wakaanza kutupiana maneno, wakaanza kutukanana hadharani, rais akitukanana na aliyekuwa makamu wake wa rais mbele ya halaiki ya watu, kitu ambacho kikapelekea Jaramogi Oginga Odinga kukamatwa na kuweza kuswenkwa ndani, na baadhi ya watu 11 waliweza kuuawa katika vurugu hizo, na pia kuna baadhi ya watu waliweza kujeruhiwa. Jaramogi Oginga Odinga aliweza kuchapwa ndani mwaka wa 1969 na baadaye akaweza kuachiliwa tarehe 27 Machi mwaka wa 1971 akiwa amekaa ndani kwa miezi 18. Mwamba Jomo Kenyatta akiwa mswenka ndani rafiki yake mkubwa kweli kweli walioweza kupambania uhuru wa Kenya. Katika makala hii hatutokuwa na mambo mengi sana, nilitaka tu watu wafahamu mzozo wa wawili hawa ulianzia wapi, maana ni maadui kweli kweli mpaka wanakufa. Hakuna ambaye aliweza kumsamehe mwenzake, kila mmoja alifariki akiwa na kinyongo na mwenzake, kwa sababu Jomo Kenyatta aliweza kutangulia kufariki. Alifariki mnamo Agasti 22 mwaka wa 1978, huku Jaramogi Oginga Odinga akifariki tarehe 20 Januari ya mwaka wa 1994. Hivyo Jomo Kenyatta alifariki akiwa na kinyongo chake kuhusiana na Jaramogi Oginga Odinga kuweza kumsaliti, na wakati waliweza kupambania uhuru wote wawili na kuhakikisha Kenya imeweza kupata uhuru na wao wakaingia madarakani, ikawaje akaweza kumsaliti? Na ndivyo hivyo hivyo kwa upande wa Jaramogi Oginga Odinga, alimuona mwamba ni msaliti mkubwa mno. Kwa nini aungane na watu wa magharibi na kukubali sera za magharibi ambazo kimsingi zilikuwa ni mbaya kwa taifa lao, lakini pia zilikuwa ni mbaya kwa Afrika kwa ujumla? Hivyo yeye mwamba Jaramogi Oginga Odinga akaamua aanzishe chama chake kipya kwa ajili ya kuweza kuleta ushindani dhidi ya chama cha KANU ambacho kilikuwa ni chama tawala. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na bifu hili zito ambalo liliweza kuibuka, marafiki wawili baadaye wakabadilika na kuwa maadui, kisa masuala ya siasa, masuala ya kuweza kulipambania taifa la Kenya. Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, unahisi nani alikuwa ndio mgomvi kuliko mwenzake? Nani ambaye alianzisha uhasama huu, bifu hili? Niandikie hapo katika sehemu ya comments. Je, ni Jaramogi Oginga Odinga ndiye alikuwa amekosea ama Jomo Kenyatta? Andika hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe, na kama haufahamu ya kwamba Jaramogi Oginga Odinga ndio baba mzazi wa Raila Odinga, huku Jomo Kenyatta ndio baba mzazi wa Uhuru Kenyatta.